Kabisa unangwa kuna ripoti hii ambayo yambozwa ni tume ya maadili na kupambana na ufisadi bumwi ntsini inaitwa EACC. Iyo ripoti yadima kunyesa Akenya anji kama na imani na mapambano kuhusiana na ufisadi. Zaidi ya asilimia 98 ya Akenya maromboza ino hongo ama mlungula mwaka wa 2025 kamasemere visa vizho. Gago ni kulingana na ripoti mbisha ya ufisadi rombozwa ni tume ya kupambana na ufisadi mumu ntsini EACC, ambayo yadima kuika wazi kukala kuna asilimia 73, yani 73 ya Akenya kamana imani na jinsi serikali ipambanazho na ufisadi. Ripoti hiyo pia yadima kunyesa wazi kukala anaache makwenye hatari zaidi ya kumboza hongo na hata kunyanyaswa kingono, licha ya kukala anji yao kamasemere visa vizho. Emba angine matakala manamala makazi ama huduma fulani, haya be, angine nasikira hata kwenye mabasari kisha miri inadaiwa ndo mut'u apate. Mna madhe ninwi. Haya, ukirichana na riro rahiri, Rais William Ruto wadima kuahidi kuvomola ukuta wa ikulu kuzulia mafuriko dzidzini Nairobi. Rais William Ruto wakala anaganena gaga na akiamba kukala makila hakupambana na matapeli ambao manazulia mabadiliko kwenye dzidzi ra Nairobi, akiavoya awakilishi wadi a Nairobi kuhakikisha kukala mana ima naye na kuisaidia kufanikisha mkataba wa makubaliano na serikali ya kitaifa. Wadima kuwahutubia awakilishi ao dzana kwenye bunge ra kaunti ya Nairobi, Rais William Ruto akivuguka na kuhusiana na namna ambazho sehemu ya ukuta wa ikulu ya Nairobi udzajengwa kwenye mkondo wa madzi, akiahidi kuvomola ukuta uwo na kwenye harakati za kuzulia mafuriko dzidzini Nairobi. Anamba kukala kuku Nairobi kunamalikana kukale kundadima kuvomolwa, kuna madzumba ganavomolwa na hata ro ukuta wa State House, kuna upande mwenga wa ukuta wa State House uwo nao pia u kwenye ramani iyo ya kuvomolwa. Na uvomolwe, kala ni kuvomolwa na uvomolwe ili ra ana madhe uwe anaifwa Ruto. Rahahu, iyeye Rais William Ruto dzana wadima kunena kwenye bunge ra kaunti ya Nairobi, mbolero ambaro kihistoria karidzangwe kumbolera mumu ntsini, karidzahendwa hata na maraisi ane marohudumu haho mwandzoni. Wiki idziyokira gavana wa Nairobi Johnson Sakaja wamba kukala kuna mwaliko kwa raisi ambao wadima kunyesa uhusiano ambao unaendelera kuimarika kahi ya serikali ya kaunti ya Kenya Kwanza na iyo ya kaunti. Kwa hiyo unamba kwenye serikali ya kaunti na iyo ya Kenya Kwanza. Yani haho raisi kwa mara ya kwanza akihutubu kwenye bunge ra kaunti. Vikara undakwenda ukahutubu kwenye mabunge gosini ama ni riro ra Nairobi h'akeye? Maana kuna kaunti ya Kwale, kuna kaunti ya Kilifi, kuna kaunti zosi 47. Undafika raisi? Na huririche riro raha rane. Rane idzadima kusemwa kukala serikali za kaunti vivi zinalongoza kwa kuhala hongo. Na hongo riri rinahalwa ni maafisa ama ahendza kazi a kaunti ambao ni kukala manaihisha hongo na kudzaza mifuko yao. Anatse ambao ni kukala manamala makazi na huduma tofauti tofauti kwenye kaunti ndo ambao ni kukala manakikirira kiki. Iyo ni ripoti ambayo yadima kusemwa na vivi yagunduliwa kukala ndo kihendekacho. Be samba tani rero be gonya mundahendaze? Nafwende kwa ra tsano. Ra tsano na ra mwisho, ashukiwa ahahu madima kugwirwa kuhusiana na ro uvamizi wa seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi mudzini Kisumu, na magwirwa ahahu makala madima kutambulika ni maafisa upelelezi marodima kuagwira kuno seneta Osotsi ambaye wadima kulazwa hospitalini akisumurira gano ambago gampata. Hatha vizho achere anaenderera kuhokera matibabu, ela unambwa kukala kuna vilongozi wa upinzani ambao madima kumtsembera seneta iye hospitalini makilaumu neno riro na hata pia kumlaumu Omollo ambaye niye mukomu haryahu kwenye usalama, anambwa kukala vikara uwe unagamanya gosini gaga gahendekago. Ndo matsano gago, na upate gano maoni ga enye hukikala huna marigiza marigiza awamu yehu.